Tutazalisha vile vipindi vya interview. Mfano, sehemu ambayo nataka kuanza ni wilaya Monduli kwa mbunge, ambapo tutakuwa na mdahalo hapa, atakuja hapa pamoja na baadhi ya vijana ili kuja kusikiliza mahitaji ya vijana kwa wilaya Monduli.
Natamani kwanza nikupongeze Juliana. Hongera sana mwanangu kwa hatua uliofikia.
Juliana ndugu yangu, kwanza hongera sana. Nimekuwa nikifuatilia kazi zako mtandaoni, kwa kweli ni hamasa na unafanya kazi nzuri. Hongera mno mno mno.
Lakini Juliana, wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu, nakupongeza sana kwa hatua hii ilipokufikia. Umejitahidi sana. Juliana ni msichana ambaye she is very hardworking.
Oldonyo Media, habari karibu.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Natamani kwanza nikupongeze Juliana. Hongera sana mwanangu kwa hatua uliofikia. Na tulikuwa tumekubaliana na mwenyekiti wa halmashauri ambaye sasa ni pacha wangu, tumekubaliana tunatengeneza mdahalo fulani hivi mwakani ya vijana, na tunataka tuzungumze na vijana kwenye makundi yote, wasomi na makundi mengine, sababu tuna level zote, na tunataka tuzungumze, tuwaeleze vijana tumetoka wapi na tunakwenda wapi, na tuwaeleze vijana jinsi ya kukabiliana na changamoto, lakini tuwaeleze vijana jinsi ya kujipanga kufikia malengo ambayo unatazamia kuyafikia, ambayo kwenye kufikia malengo kuna milima, kuna mabonde. Sasa nataka tuzungumze, tuwe na mjadala mkubwa na mpana, na kuwawekea courage vijana ili wajitambue na wajiamini. Kwa hiyo mimi leo kabla sijaenda kwenye kuhamasisha, mimi mwanangu nikupongeze, umeonyesha, na niseme kidogo tu, wakati mwandishi wangu huyu anaanza kazi yake kipindi hicho, na mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, unajua hizi siasa zina makundi. Sasa mwandishi huyu kidogo mimi nilikuwa naona kama vile aniungiungi vile, yani kama vile anapiga kazi zangu vile hazitaki vile. Sasa siku moja akaniuliza jambo moja, akaniuliza hivi, baba, kwa nini mimi unipendi? Nilimwambia neno kwa sababu mimi sijui kuficha. Sasa nikaambia, unapofikiri mimi sikupendi ni kama vile vile na wewe uko unipendi, kwa sababu taarifa zangu na wewe huzitoi kama ilivyo. Lakini kila nikikutana naye, kila nikizungumza naye, ni mtu ambaye anatamani kufikia malengo fulani. Na mimi wameimba hapa kina mama, wameeleza tupeleke watoto shule. Sasa huyu ni mfano mmojawapo tutakapopata fursa ya mjadala mkubwa na mpana kwa vijana wa Monduli, kwa sababu Mungu bariki, tumekuwa na vijana wengi Monduli wasomi, na wasomi wengi wamejazana kwenye magrupu wakijua ni mahali pa kumaliza changamoto zao, ni mahali pa kuzungumza yale yanakabili. Lakini la hasha, tukipata namna kama hii tukazungumza, tutasaidiana sana na tutatengeneza vijana wengi kama akina Juliana. Pigieni dada yangu Juliana makofi. Kwa hiyo una uwezo mzuri, una uwezo wa kuibua, na kazi yenu hii ni kazi ambayo kimsingi inahitaji kujitoa na kujikana nafsi, kwa sababu unaweza katoa story, aidha wewe ukafikiri kwa huyu mtu ni nzuri, lakini kawa na madhara kwa upande mwingine. Lakini baadaye tu utaona kwamba kuna mahali umekosea au yeye amekosea, au ni katika kutekeleza majukumu yake na ethics za kazi yake ndio zimemfanya hivi. Kwa hiyo mimi niseme tu leo kabisa, hakika ulikuwa unazungumza swala la baba hapa, mkuu, usiwe na shida. Mungu wa mbinguni atamnyanyua na atasimama vizuri, kwa sababu unamwamini yeye. Na leo tunakwenda kuona studio, Ya mwana Monduli, binti aliyosoma Monduli, binti aliyozaliwa Monduli, naye anatengeneza studio yake. Leo utaona kama ni ndogo, lakini ukiongeza juhudi zingine zaidi unaweza ukafanya zaidi ya hapo ulipofanya, na siku ya siku ukawa na TV yako kama watu wengine na kama Watanzania wengine jinsi wanavyoanza. Kwa hiyo yani kaza boot, kaza boot, speed up, utafikia malengo yako na ndoto yako ambayo unayafikiria.
Kwanza kumpongeza sana Juliana, maana kuanzia anaanza safari yake mimi binafsi alinishirikisha kuanzia mwanzo, na mara ya pili tukafanya fundraising pale mjini. Tulikuwa umoja wa vijana kweli, tulikuwepo wengi sana siku ile. Lakini pia niwapongeze umoja wa vijana ambao mmejitokeza kuja kumsindikiza mwenzetu, maana kila siku tunaamini maisha ndo haya haya na watu ndo wale wale, na maisha kuna leo ni sisi, kesho ni nyie. Kwa hivyo niwapongeze sana sana wote mliojitokeza kwa moyo wa dhati kabisa kuja kumsapoti mwenzetu. Lakini Juliana, wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu, nakupongeza sana kwa hatua hii ilipokufikia. Umejitahidi sana. Juliana ni msichana ambaye she is very hardworking, yani ana moyo wa kujituma, moyo wa kufanya kazi, lakini pia ana ujasiri mkubwa sana kuhakikisha kwamba anapiga hatua. Na tokea nimemfahamu Juliana, kila siku anapiga hatua moja. Lakini pia nimpongeze kwa kuwa kielelezo kwa wasichana wengine wa jamii yetu ya Kimasai. Kujitoa na kuanzisha jambo kubwa kama hili sio jambo dogo. Mimi nina imani baada ya miaka kadhaa media ya Juliana itakuwa kubwa sana nchi hii. Nina imani hiyo kwa sababu ana juhudi kubwa sana. Lakini pia naamini watu wengi wanajitokezaga kumpa sapoti, naamini ni kwa sababu naye anaishi na watu vizuri. Na nikuombe Juliana, endelea kuishi na watu vizuri. Lakini pia na wewe leo wengine wakikusaidia, kesho usisahau kuwashika wengine mkono. Maisha ndiyo haya haya.
Mheshimiwa Mbunge, ni umoja na siku zote umoja ni nguvu. Naboisho Engolona, basi tuunganishe nguvu kumsapoti ndugu yetu Juliana katika media yake ambayo mara nyingi tukisikia Oldonyo Media, habari karibu, anazidi kutuletea habari karibu nasi. Asante sana Juliana na hongera sana.
Aji enkarna Thomas nara ole Nkopei apukunye wilaya naji ene Longido. Napukunye kata e Longido nara sii ormwenyekiti lina halmashauri e wilaya e Longido. Ajoki enkaji e Maa ematanyoo aitagolo naleng aibung'a tekuna siaitin. Mikingil aang'uar ineiking matang'uar nkunaang amu inakata ake kipuo dukuya. Sasa kwa sababu Mheshimiwa mbunge wangu wa vijana taifa, lakini anatokea wilaya yetu ya Longido. Hii kazi ni njema, hasa tushikane vijana, na nimefurahi nikukuona kwa sababu unatuwakilisha sisi vijana, na Julia ni kijana. Nashukuru sana. Juliana ni kijana, tumshike ili aweze kusonga mbele, na kesho kutwa atawavuta vijana wengi zaidi.
Nami nimpongeze mdogo wetu huyu Juliana kwa sababu tunafahamu haso zake, lakini pia media za kule kwetu vijijini kuna struggle hasa inapokuja kwenye swala la field. Mara nyingi tunamuona yeye pamoja na kijana huyu anayeshoot. Kwa kweli ni field ni ngumu kidogo kwa mazingira ya kwetu, lakini amekuja kutuhabarisha na inaonyesha kwa kweli kuna bright future. Kwa hiyo nikupongeze sana mama, hongera sana, na tunaamini kwamba pamoja na juhudi zako hizo utaweza kuwapa motisha wengine wapende tasnia hii ya habari.
Nimefurahi sana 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 sana. Kuna watu wamekuja tangu saa 10 hapa, wamekuwa pamoja na mimi. Sina chochote cha kusema zaidi ya shukurani. Wale ambao mmetoa, msiwahi kupungukiwa. Mifuko yenu usiwahi kukauka, iwe ina vitu kila siku. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli Isaac Joseph Kopiriano, Mungu akubariki.
Mpaka saa hii uko hapa, sina chochote cha kukulipa, ila ninaomba unitumie vile ambavyo unaweza katika kuhabarisha. Lakini pia Mheshimiwa mbunge Lulu Mwacha, mbunge wa viti maalum kundi la vijana, nikushukuru mpaka usiku huu uko pamoja na mimi, na najua kwamba umeahirisha safari yako kwa sababu yangu. Mungu wa mbinguni akulinda asikupungukie. Nashukuru pia mgeni wangu mwingine rasmi Mheshimiwa Kaleya, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Simanjiro, pamoja na timu yako yote kina Simba. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti diwani wa kata ya Komolo, mgeni wangu rasmi, Mungu wa mbinguni awabariki, msiwahi kupungukiwa kwenye maisha yenu. Nashukuru nyote ambao mmekuwa pamoja na mimi laigwanak anda baligage tenkewarie, lakini kende valengisha. Nashukuru wa marafiki zangu wote mliotoka kila kona. Sina zaidi, Mungu awabariki tu, itoshe tu kusema hivyo. Asanteni sana.